Yes, e bwana sio kinyonge hii movie bwana inaanza mitaa darasani hivi. Inaanza kuwaonyesha wanafunzi wakiwa na concentrate makini sana kwa mwalimu yuko darasani anaandika. Bwana, kabla tujaendelea bwana, usisahau kusubscribe hapo, kulike na comment ili uendelee kupata movie zetu kali, ili upate miendelezo mikali ya movie kali hapa hapa. Basi movie inaanza mitaa hii hapa. Inaanza kumuonyesha dogo mmoja hivi akiwa anasemwa vibaya mno na mwalimu wake. Anaambiwa bwana, wewe utakaa nje hapa, haiwezekani homework zako unafanya vibaya. Huyu mtoto bwana anaitwa Ishani. Ishani bwana darasani yeye hayupo sawa kabisa. Yaani kila kitu anachokifanya yeye kwake haelewi, maandishi kuandika hawezi. Sasa leo hii hapa kuna mwalimu mmoja darasani akamwambia Ishani, hebu nisomee hapa. Fanya haraka usome kwa vizuri kabisa. Ishani akawa haelewi kabisa yani. Kusoma hajui wala kuandika. Kwa hiyo akawa watu wote wanafunzi wakawa wanacheka pale vibaya mno. Yaani mtoto anachokisoma haelewi kabisa. Kwa hiyo basi mwalimu alikasirika akamwambia toka katika darasa langu. Fanya haraka toka. Dogo ambaye aitwa Ishani akatoka darasani kimya mdogo mdogo, akafika kwenye bodi moja wapo. Alipofika pale akawa anacheza cheza hivi ametulia. Kipindi kiliisha, leo hii hapa kwenye mtihani wa maths mzee. Mwamba akaona kama namba namba hivi zinachoka zinajichola chola, yani zinageuka zinakuwa dunia. Yani anaona kama ile ametoka darasani afu yuko mbinguni, anaanza kupiga hesabu za sayari, yani sayari ya S ikikutana na sayari ya Pluto itafanya hivi na hivi, basi mahesabu yatakuwa jibu ni 3 hapa. Kwa hiyo mwamba aliambiwa 9 mara 3 ngapi? Akajibu 3 mzee. Akawauliza pale wenzake, oya vipi? Pepa vipi umelipatia? Maana mimi nimelikanyaga kama lilivyo. Basi dogo mmoja anapenda kucheka vibaya mno, yeye akipatia anacheka, akikosea anacheka. Basi alipata 0 na pepa lake kazi yake kuwatumia mbwa tu. Leo hii hapa yuko darasani anaona namba zinaruka ruka zinapaa, yani aelewi, anaona mwalimu kama vile anamchezea kanyanga vile. Basi mwamba akaamua kurudi zake nyumbani, homework anaandika tu anavyoelewa yeye. Huyu hapa ni kaka yake ambaye yeye yuko vizuri sana shuleni, anasoma na anaelewa kila kitu, yani yuko good sana. Basi dogo anaona yani kila kitu kwake anaona nyenze tu, lakini bwana huwa anapenda sana kuchora, yani ni moja kati ya artist mmoja mkali sana, huwa kwenye mambo ya kala kala hivi yupo good sana. Na kama ukumbuke kwamba wazazi wengi hawaamini katika kipaji. Basi dogo leo hii hapa yuko zake menta fulani hivi, kapata za kucheza cheza huko na huko, alirusha mpira na akaja akampiga dogo mmoja. Akamwambia wewe dogo, hivi unanijua mimi mpaka unanifanyia hivyo? Wao alisukumwa sukumwa hivi, na unajua tena yeye ni mdogo lakini alijifanya mbabe, akaamua kuzikanda na braza yake pale pale. Alipigika mzee mitaa shule pale, wakaletwa wanafunzi, walimu wote wakaitwa, bwana. Bwana huyu mtoto wenu bwana anazingua sana. Wewe akaamua kukiwasha pale pale mbele ya headmaster yani mzee. Basi babake akamsukuma pembeni akamwambia wewe, nimekwambia tulia. Wewe ndio kuaga ni msumbufu kila siku. Kwani unakuwa hivyo he? Basi dogo akaanza kucheka pale pale. Yaani ni mtu wa kucheka, akisemwa yeye anacheka. Baba akamwambia basi nimechoka, sitaki kijana kama wewe. Alirudi zake nyumbani, akawa zake anacheza huko anafurahi. Kesho yake asubuhi sana mama yake alionekana kuchelewa shule. Basi dogo aliandaliwa fresh. Yaani akienda shule yeye ni mchafu. Yaani unajua anatoka nyumbani fresh kabisa, lakini akifika mitaa shule ni mchafu vibaya mno. Basi alipofika pale shuleni akaambia bwana, wewe kila siku una feri, si hatupendi kabisa kukaa karibu na yeye. Watu wote darasani wakawa wanamcheka. Dogo akawa na huzuni vibaya mno, anaingia zake hivi anakutana na begi lake. Basi akaamua kutoka zake kuingia street. Alipofika fika zake mtaani akawa anazunguka huku na huku, alienda pembeni kabisa mwa bahari akaamua kutulia. Si unajua ile ameamua kula zake kama chimbo hivi darasani, wamemkimbiza na hahitaji kwenda shule leo hii hapa. Kwa hiyo alikuwa anazurura tu mtaani huku na huku, haelewi kitu gani cha kufanya. Leo hii hapa mitaa fulani hivi ya usiku ilipofika akamwambia kaka yake, "Wewe brother, hebu nifanyie homework kwanza. Ukinifanyia homework mimi nitakupa bonge dodo. Yaani niamini kwamba brother, hebu nifanyie hivyo basi." Basi leo hii hapa alipigiwa homework na alipata vizuri kabisa. Mwalimu akaona, "Oya, leo umepatia, kweli umefanya kitu cha maana." Lakini leo hii hapa babake yuko nyumbani akaona pepa ameferi tena, afu amelitupa. Akamwambia, "Wewe, hivi wewe uko sawa kabisa wewe? Mimi sina mtoto kama wewe." Mama yake aliamua kuitwa shuleni na walimu. Akamwambia, bwana, huyu kijana wenu sisi hatumuelewi. Labda kama ana utindio wa akili hivi 9 mara 3 mtu anajibu 3 kweli? Eh? Yaani hiyo inaingia akilini kabisa. Ah, huyu inabidi tu mpeleke shule labda ya watu akili zao ambao hazipo sawa. Na wasiwasi naye. Basi mama yake akawa na uchungu sana kusikia hivi kwamba mtoto wake yani akili zake bado hazipo sawa. Kwa hiyo akawa anarudi nyumbani akamwambia, bwana, huyu hapa hakuna solution nyingine yoyote. Kama vipi tumpeleke boarding tu. Yaani akakae huko huko, yani tusipate kesi kesi za kijinga kama hizi. Kwa hiyo mama yake akawa na huyu itakuwa sababu yote ni ya kwangu, yani mama anajilaumu kwamba amefuata akili zake. Lakini babake akamwambia, bwana, hapana, haiwezi ikawa hivyo. Kwa hiyo basi mzazi aliamua moja kwa moja kuwasiliana na wana Mwalimu kwenda boarding, lakini dogo aligoma kabisa, akamwambia mimi siendi boarding, lazima nibaki hapa hapa. Basi day one mzee ameletwa boarding, basi wazazi wake wamekuja wamemwacha, na wale wanaondoka zao wanarudi nyumbani. Dogo alilia sana bwana. Kupata movie kali zote hapa hapa GBBY24 ili unapata movie zote kali. Leo hii hapa usiku mzee ana sneak, anaingia zake chooni, analia. Kwa upande wa pili mama yake anaangalia michoro ya mtoto wake huku analia kwa uchungu vibaya mno. Kumbe dogo bwana ana kipaji cha uchoraji. Basi leo hii hapa anafunga tai, alishindwa. Mtu ambaye anawasaidia pale alikuja alimfunga tai fresh, anaingia zake klasi lakini haelewi. Lakini leo hii hapa alionekana kuzingua, aliitwa na mwalimu akamwambia, wewe nyosha mkono nikugonge viganja kwanza hapa. Nyosha mkono haraka nikugonge viganja. Alikula viganja, alikula viganja, viganja vya kutosha, wanafunzi wenzake mpaka wote wanashangaa. Dogo afu kanunda vibaya mno, yani haelewi wala asikii. Darasani kama kawaida yake, yeye anaona namba ni yale yanajichora chora. Leo hii hapa aliona kukasirika, akatupa begi lake, akatupa kila kitu. Afu yuko zake darasani anahisi kama wadudu wanampandia hivi. Akamwambia, wewe hivi kila siku unafanya nini hapa? Wanafunzi wenzako wanakucheka kila siku, lakini wewe hutaki kuelewa. Alivyoingia zake chumbani akawa anapiga kitanda. Leo hii hapa ndugu zake wameenda kumtembelea, baba yake, mama yake pamoja na kaka yake, lakini mwamba alikuwa hataki kabisa kuwaona ndugu zake, akawa anakimbia tu zake huku na huku, hataki kabisa kuelewa. Mama yake akamwambia, mdogo wangu, basi haina shida, mimi nimekuletea hii hapa mambo ya uchoraji, kwa hiyo utajisikia kuchora chora utaweka. Basi aliamua kuichukua ile package akaihifadhi zake ndani kimya. Leo hii hapa wanafunzi wenzake wanacheza hivi nini, yeye yuko lonely tu muda wote, yuko alone, kwamba ametulia peke yake mpweke. Leo hii hapa bwana, siku nyingine kuna mwalimu mpya alionekana kufika pale mitaa shuleni, akawa anafurahi na enjoy na wanafunzi, akiwa wanafunzi wote wanacheka, wana dance wote kwa pamoja. Mwalimu mpya ni mcheshi vibaya mno. Kwa hiyo kipindi wana dance na kucheza wote kwa pamoja, wewe usisahau kusubscribe hapo, kulike na comment. Sawa, mwalimu aliamua kugawa makaratasi meupe, akaambia bwana, kila mwanafunzi anabidi achole hapo ili tuone ana kipaji gani cha kuchora au hawezi kuchora. Huku mwanafunzi mmoja alinyanyuka akamwambia, bwana, sisi tuna uwezo wa kuchora mzuri sana, kwa hiyo wewe utoamini kabisa kitu ambacho tutakufanyia hapa. Basi ni vizuri sana ukifanya hivyo, na imani kweli mnajua na mnaelewa vizuri sana. Kwa hiyo tunategemea jambo muhimu sana na jambo kubwa sana. Sawa kijana? Basi wanafunzi wote walikuwa zao bize pale wakiwa wanachora, lakini Ishani yuko zake hajaandika chochote kwenye karatasi yake. Lakini mwalimu alimfuata pale na kumsikiliza na kumtuliza, akawa anafurahi tu, anashangaa, wewe Ishan, hivi ongea kitu chochote basi. Lakini Ishani kuwa mida fulani hivi ikifika jioni huwa anapenda kusogea zake kuangalia jua linavyozama, yani namna hiyo hapo. Lakini akawa anarudi zake nyumbani polepole, akaomba simu kuongea na wazazi wake. Bwana mama, mimi nahitaji hii weekend nirudi nyumbani, yani nimechoka kukaa huku aisee. Lakini mama yake alimkacha, akaamua kutoka zake moja kwa moja. Leo hii hapa mwalimu kama kawaida anaingia zake hivi, akamwona dogo ametulia nje kama kawaida, mzee wa kula adhabu. Basi mwalimu akajiuliza akasema hivi, hem, ngoja nifuatilie historia yake fupi. Wanafunzi wenzake wote wakawa wanamwambia, bwana teacher, yule Ishani bwana homework zake hazipo sawa, yani yeye ni mtu yani wa kukosea kila siku, yani kwamba ana mistake zile ndogo ndogo, kuandika ajui, kusoma ajui na mambo mengi ajui. Kwa hiyo mwalimu aliamua kumfuatilia sasa Ishani ni mtu wa namna gani. Akaamua kufuata madaftari yake, akatazama kweli Ishani kuhusu swala la kuandika, kusoma hayupo sawa kabisa. Kwa mwalimu akachoka vibaya mno, akawa anasema kwamba jambo muhimu la kumfanya hapa ni moja tu, kwamba yeye ameshafundisha shule za wanafunzi ambao hawana akili. Kwa hiyo hapa ni kutoka tu kwenda nyumbani kwa wazazi wao ili wakawaonyeshe nyumba chake kikoje, kwamba dogo anapenda nini na kitu gani na kitu gani, ili ajue anawashauri vipi wazazi wa Ishani ili dogo aendelee kuwa fresh darasani na mwalimu amfundishe pole pole. Basi alipofika pale akamwambia, bwana, ninavyomuona kijana wenu ni artist, yani anapenda sana kuchora. Kwa hiyo mimi nilichokiona, nipeni mimi hiyo kazi ya kumfundisha yule kijana wenu pole pole, na na imani atakuwa sawa tu siku moja. Ni vitu tu vya upendo na hapa na hapa inahitajika kukea mtu yule pale ashaonekana akili yake haipo sawa. Kwa hiyo kinachohitajika ni kitu kimoja tu, kuwa karibu naye na kumuonyesha vitu gani ambavyo viko sawa. Na yule pale ninavyomuona kabisa ana kipaji cha uchoraji. Yaani ukifuatilia sisi ma artist, wewe angalia herufi tunavyozigeuza geuza. Kwa hiyo na yeye anavyozigeuza geuza, ujue ana imani kama yupo kwenye artist. Lakini mzee alikuwa amini kabisa hilo swala kwamba kijana wake eti ana uwezo wa kuchora, yani ni professional.
Swala hilo ni gumu sana. Akawa anaongea pale na mwalimu, lakini mwalimu akamwambia bwana, yani kwa kweli mimi ninachoona ni kitu hiko tu. Yani kijana wenu ana kipaji kikubwa sana mimi nakiona. Lakini kama mhitaji mimi nitajaribu kumsaidia vyovyote inavyowezekana ili mradi awe poa. Lakini baba yake akawa bado yani aamini kabisa kama kijana wake anaweza akakaa sawa na akaelewa akasoma vizuri na kuandika na kuwa poa kabisa. Lakini mzee aligoma kabisa, na mwalimu aliamua kunyanyuka pale akamwambia bwana, vyovyote mnavyotaka, yule ni kijana wenu na bado atakuwa wa kwenu, na mimi na imani atakuwa poa. Mama yake akawa ni mtu wa kukumbuka kijana wake alivyokuwa anacheza naye na kwa upendo. Basi mwalimu aliamua kubeba daftari mojawapo na kurudi nao shule, akawa anasimulia story. Kuna mtu mmoja alikuwa darasani, yeye ni mtu sifuri kabisa, lakini alikuwa bonge la genius. Alikuwa amegundua vitu vingi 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 hapa duniani, na hakuna yoyote ambaye aliamini kama atakuwa. Alikuwa kama Albert. Basi dogo alivyosikia neno Albert ni moja kati ya genius mkubwa sana hapa duniani. Dogo aliona kwamba aha, kumbe naweza ukawa hujui kitu lakini unaweza ukawa Albert. Basi mwalimu aliandika jina lake pale mbele nyuma, afu akaonyesha kioo pembeni, akamwambia mmeona sasa eh? Unaweza hapa hujaelewa lakini hapa ukaelewa. Nani anaweza kaona kwamba akatengeneza kitu kama hiki? Mwamba ambaye aitwa Ishani kwa mara ya kwanza alinyanyuka na kujibu swali kwa mara ya kwanza, alafu karudi kasizi vibaya mno, yani kama sio yeye vile, yani kama hajajibu yeye. Na kwa mara ya kwanza Ishani anaonyesha fusula ya upendo na ya furaha sana. Basi mwalimu aliendelea pale kuwapa story, na hiyo story anajengea kumjengea akili yake iwe sawa kwanza Ishani kabla hajamuingia kwenye harakati za kumfundisha. Je, Ishani je atamuingia kweli hayo maneno ambayo mwalimu anazidi kuyasimulia pale? Akamwambia vijana wote nendeni mje mkacheze na mkafurahi. Lakini Ishani aligoma, yeye alibaki zake tu klasi kimya, akawa ametulia. Akamwambia wewe, kwa nini wewe uendi kwa wenzako eh? Wewe uamini kwamba hii ni kitu ambacho wewe uko poa sana, na imani kuna kitu ambacho wewe unacho na utakuwa poa, na imani wewe nitakufundisha na utakuwa good kabisa zaidi ya wanafunzi wengine. Kwa hiyo kuwa na furaha, kuwa na upendo, kuwa yani sawa kabisa. Basi wanafunzi kwa upande wa nje huku walikuwa wazao wametulia, wanacheza na furahi pembezoni kabisa mwa mto. Lakini Ishani aliamua kutengeneza kama boti fulani hivyo, wanafunzi wote walifurahi na walicheka sana. Lakini Ishani yeye I don't care, yani hakujali wala nini. Aliamua kukacha zake na kuangalia samaki jinsi gani wanavyoelea ndani ya maji, alafu shilingi inazama. Basi mwamba aliamua moja kwa moja mwalimu kwenda kwa discipline na kwenda kumwambia bwana, mimi nahitaji opportunity ya kumfundisha Ishani. Nahitaji ya kumfundisha Ishani nikiwa peke yangu mimi na yeye. Na imani hapa tukianzisha challenge ya uchoraji, Ishani atakuwa mtu bora sana. Kwa hiyo nimeenda nyumbani kwake, nimeangalia hivi na hivi vitu sawa, kwa hiyo naomba niwe hivyo. Basi akakubaliwa pale na mwalimu wa discipline, akaambia basi Ishani anatakiwa aanze kusoma akiwa na mwalimu wake tu, watu wawili. Kwa Ishani akaanza kupiga pindi pale, mwalimu yeye na Ishani, yeye na Ishani, pole pole anamwonyesha upendo, anamfundisha pole pole. Ishani akaanza kujua kuandika, akaanza kujua kusoma na mambo mengine yakawa mengi sana mazuri. Mpaka leo hii hapa discipline alimwambia bwana, inabidi tuanzishe competition ya uchoraji hapa shuleni. Leo hii hapa babake na Ishani alifika shuleni kwenda kumwangalia mtoto wake. Akafika akasikia kwamba Ishani anajua kuandika saizi, anajua kusoma na bado kuna competition ambayo inaandaliwa hapa ya uchoraji. Na moja kati ya mtu ambaye anamtegemea sana ni Ishani. Babake akaonekana kukata tamaa hivi, anatoka anamwangalia kijana wake anahangaika jinsi gani atasoma kwenye bodi pale. Mzee alitoka na machozi vibaya mno, yani alipata na uchungu, kumbe kijana wake ana uwezo kabisa kusoma. Hivi Ashumu, wewe ndio huyu ni mtoto wako. Leo hii hapa Ishani karibu competition inaanza, aliamua kutoka saa 12 asubuhi, alienda pembeni kabisa milima ile kule kuna mwezi nini, aliamua kuchora. Kwa upande wa pili huko leo asubuhi kumekucha, wanafunzi wote wako busy wanachora, lakini mwalimu akaangalia kuna huku Ishani hajamuona. Ishani huyu hapa alifika. Ile package aliyopewa na ndugu yake kaka yake, aliamua kuifungua na kuanza kuchora michoro yake. Alichora mchoro kipindi yeye yupo pembeni mwa mto na kule juu milima na kila kitu alichora, yani reality. Yani hajachora kitu ambacho hakijui. Amechora sura yake akiwa anafurahi na amechora sehemu ambayo wanapenda kwenda wao pamoja na mwalimu wao.
Kwa hiyo alifurahi sana mwalimu kuona kwamba Ishani amepatia. Na katika kutajwa mshindi, wazazi wote wako pale, kila mtu na mtoto wake, anategemea kuona mtoto wake anafaulu na anapata. Watu wote, Ishani ndio mshindi. Wanafunzi walifurahi vibaya mno na kupiga makofi, na wazazi wote walifurahi sana kusikia kwamba Ishani ametoka top of one, top of us. Basi Ishani pale alilia kwa uchungu na kumkimbilia mwalimu ambaye alipambana kumfundisha kwa uchungu. Pole pole alitoka na machozi sana na kumshukuru mwalimu, hakuna kama yeye ambaye alomsababishia paka yeye ajue kusoma na kuandika. Basi Ishani alikuwa top of student na mmoja kati ya mtu ambaye ni hatari sana. Walimu pale waliwaita wazazi wake na kuwashauri, bwana Ishani anabidi aende kwenye program ya uchoraji. Babake alilia sana na kumfuata mwalimu na kumwambia kwamba Ishani, sikutegemea kumwona mtoto wangu atakuwa namna hii. Kwa hiyo bwana, usisahau kusubscribe hapo, kulike na comment ili tuendelee kupata movie kali na zenye upendo na zenye ubinafsi uliokuwepo ndani mwa wazazi juu ya watoto wao. Bwana, karibu sana.